Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, aliyekuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Odinga, Spika wa Seneti Mheshimiwa Amason Kingi, magavana wote walio hapa, mawaziri, wabunge wenzangu na wananchi. Bwana asifiwe. Naomba msalimie. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka nikushukuru kwa kuweza kufika hapa Dabaso leo, kuweza kufariji gavana wetu na watu wa Kilifi kwa ujumla. Mimi Mheshimiwa Rais sitakuwa na mengi kwa sababu tumesikia wasifu wa mzee Gideon Baya Mung'aro, tumesikia yale yote mema ambayo aliweza kuyafanya akiwa mkazi wa hapa Dabaso, akiwa chifu na pia akiwa mzazi wa ile famili kubwa ambayo tumesomewa hapa. Mimi yote hayo mheshimiwa sitayarudia kwa sababu najua watu wamesikia na wamejisomea wenyewe. Lakini nataka niongee tu maneno mawili kwa niaba ya watu wa Ganze kwa sababu nimeona wengi sana hapa na najua kama sitaongea wataniuliza kwa nini hukuongea haya maneno mbele ya rais. Mheshimiwa Rais, ulipokuja Ganze mwaka jana mwezi wa 7, watu wa Ganze walikuja wakalalamika sana kuhusu kilio cha ndovu ambao wamevamia ile sehemu. Na nikiongea sasa hii Mheshimiwa Rais, ile shida tulikuwa nayo mwaka jana sasa hii naweza kusema imekuwa double, kwa sababu ndovu saizi wamekuja mpaka na wajukuu wao, wamejaa kila mahali. The whole of Ganze right now, ama tuseme almost half of Ganze is under siege by the elephants. Na nataka niseme KWS wamejaribu na wamejaribu sana, lakini kusema kweli ndovu wamekuja na ni wengi sana, mpaka naona kama KWS wamekuwa overwhelmed. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, ile ahadi ambayo ulitupatia ya kuweka fence, kwa sababu najua wakati uliopita ndovu walikuwa wanasumbua sana wakazi wa Kwale, lakini kuna waya iliwekwa kutoka Mackinnon Road ikaja mpaka pale karibu na Voi River ikaishia hapo. Sasa kilio cha ndovu kule Kwale kimepungua, sasa hii shida iko Ganze na Kaloleni. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, ile section kutoka hapo Voi River mpaka pale Salagate, hiyo ni distance ya kama kilomita 70. Mimi naomba Mheshimiwa, ikiwezekana hiyo waya iweze kuwekwa ili wakazi wa Ganze na Kaloleni waweze kupata afueni. Nafikiri waya ikifika Salagate, hii shida sasa tutakuwa tumeachia watu wa Magarini, kwa sababu sasa tutakuwa wakitoka wanaenda Shakahola peke yake kule, lakini sisi watu wa Ganze tutakuwa tumepona. Alafu jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ile barabara nimekuwa nikilia sana, barabara ya Bamba Ganze Kilifi. Mimi nashukuru kwa sababu yule mkandarasi saizi amerudi. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie kuna kitu ilifanyika, na kusema kweli wakazi wa Ganze hawana furaha. Huyu ndugu yangu huyu Owen huyu, ama ni kazini yangu, kuna vitu alifanya kidogo ambavyo pengine alikuwa anasaidia wakazi wa Kilifi North, lakini wakazi wa Ganze waliumia kwa sababu ile barabara ilikuwa imekwamia kule Ganze, lakini sasa contractor aliporudi, Owen akamhamisha usiku akampeleka anzie Kilifi. Sasa barabara inaendelea kweli, lakini imeanzia side ya Kilifi. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe najua unaviweza, mimi naomba ikiwezekana yule contractor aweze kuwezeshwa zaidi, ili akifanya kazi side ya Kilifi pia afanye kazi side ya Ganze, ili wakuja washikane katikati, ili at least wakazi wa Ganze pia waweze kupata manufaa ya hii barabara. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa mtu wa karibu sana, especially sisi watu wa Kilifi. Na umelia na sisi si mara moja, si mara mbili. Ulia na sisi wakati wa mazishi ya marehemu babake Owen Baya. Juzi ukalia na sisi wakati wa mazishi ya marehemu babake spika wetu wa Senate. Saa hizi umelia na sisi tena wakati wa mazishi ya babake gavana wetu hapa. Hatujui next time utalia na sisi wakati wa mazishi ya babake nani. Lakini sisi tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa karibu na sisi. Nataka sisi pia tukahakikishie kwamba tutaendelea kuwa na wewe na tutaendelea kuunga mkono katika hii safari yako ya kisiasa. Asanteni sana, na roho ya marehemu Mungu aiweke mahali pema peponi na familia mfarijike. Asanteni sana.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais. Unajua huyu Kenneth ananishtaki leo. Lakini Rais, unajua mimi ni mtu mzuri, I'm a good man. Nilikuwa natetea watu wangu wa Kilifi North. Si watu wa Kilifi North wako hapa? Sasa unajua mkota kingo hendazi. Avira kwakwe. So basi nichukue nafasi nimwite Ken Chonga. Ken Chonga, mbunge wetu wa Kilifi South, Kenneth Kiti Chonga. Huyo tumpige.